This is Kamacha once and again. We. Baridi, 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 baridi. We. Ndio nafikiria sasa story hii ya kwenda kwa madhani, ya kwenda kwa mtumishi Kakande. We. Nimetoka wera zangu kidogo kidogo. Ya, nataka kufanya usafi. Leo ni siku yangu ya kufanya usafi, hata stoki. Nataka tu kufanya 1 2 3 kwa nyumba, nipange pange bedroom yangu kidogo. Nipange bedroom ya Zawadi, nipange bedroom ya msichana wangu. Ya, najua pia ni vizuri saa zingine tujifanyie usafi. Usingojee kila kitu achie mfanyakazi. Saa zingine hata wewe fanya usafi, at least jaribu kufanya usafi. Unajua kuna mtu hata kitanda anataka utengenezewe na mfanyakazi hadi kitanda. Eh? Yaani wewe hakuna kitu yenye unataka wewe mwenyewe ujaribu. Hapa kuna mwangaza. Yaani wewe kila kitu unataka tu ufanyiwe na mfanyakazi. Ai! My goodness. Hata bedroom mwenyewe unataka tu upangiwe bedroom, unataka tu mfanyakazi akutengenezee kitanda, unataka tu yani kila kitu. Yaani nyinyi hamjui hatari yenye iko huko nje. Huko nje kuna hatari kubwa sana. Sana sana wewe ni mnataka ati kila kitu mnataka mfanyiwe, mfanyiwe, mfanyiwe. Vitu zingine tu tujifanyie wa mama. Mfanyakazi asistahili kukutengenezea kitanda yako kama mwanamke. Si kwa ubaya, mtanisamea. Amuka, tengeneza kitanda yako, tengeneza bedroom yako, kama ni bafu yako na choo yako. Kama mimi hapa kwangu venye sasa niko na nini? Niko na bafu yangu. Lazima atajitengenezea. Hmm? Bafu yangu nitahakikisha nimejitengenezea. Choo yangu nitahakikisha nimejitengenezea. Room yangu nitahakikisha nimejioshea. Kitanda yangu, hiyo ni bedroom yangu. Hiyo ni bedroom yangu. Na hapo mama ndio tunakosea. Mtanisamea, hapo ndio tunafanya nini? Hapo ndio tunakosea. Wewe waambie mfanyakazi atengeneze kitanda yako. Hmm? Waambie mfanyakazi akuoshe bafu. Waambie mfanyakazi, na kuna wengine mpaka tango za ndani wanatoa wanawekea mfanyakazi hapo kwa bafu. Akuoshe, akuoshe kwa nini shwari? Hmm? Wacha tu niwaambie, kuna venye tunakosea, kuna venye tunakosea. Kwa mtu kama mimi kama cha mwenye nimetembea na nimeona mengi. Kuna penye ambapo tunakosea. Kwa hivyo madada zangu, si kwa ubaya. Mjifunze kujitengenezea bedroom zenu, mjifunze. Juu hiyo ni siri yako, bedroom yako ni siri yako. Bedroom yako wewe ndio unajua venye unataka ikae. Wacha kushinda ukipatia mfanyakazi ati oh, sijui panga nini, sijui fanya nini, fanya nini, kila kitu ni yeye, kila kitu ni yeye, akutengenezee, akuje, atengeneze bedroom, atengeneze, aweke bed sheet, yeye ndiye akubadilishie. Ah ah. Wacha mfanyakazi. Mimi by the way wangu, mimi kivi yangu. Wacha niongee kivi yangu. Wangu kama ni bed sheet basi atafua na zipanga kwa drop yake, kwa drop kwenye ambayo bed sheet zangu zinafaa kukaa. But ikifika kama ni kutengeneza nyumba bedroom yangu, mimi mwenyewe hivi kama cha nitatengeneza bedroom yangu na nitahakikisha bedroom yangu imekuwa venye ambapo nafanya nini ninataka. But kuna watu huko nje po. Hehe, mnisamee, nimechoma. Ninajua nimechoma, lakini ukweli usemwe. Wewe utoe nguo wawe kwa bafu, utoe bra achie mfanyakazi, utoe hata ya ndani unaacha. Ah ah, guys, tujaribu kubadilika. Hakikisha bedroom yako iko poa. Wacha tu nikwambie, mwanamke ni bedroom. Mwanamke ni bedroom. Tengeneza bedroom yako. Usafi ni namba moja kwa mwanamke. Usafi ni kitu ni namba moja kwa mwanamke. Unajua kuna mtu mchafu hata hey. Kuna mtu mchafu mpaka hata mwanaume akiingia kwake mpaka anashindwa. Hmm? Unajua hata wanaume wengine, hata tu mimi niwaambie kweli, sasa wanachikiwa madawa. Lakini ametoka tu pale. Unajua kuna mwanaume akifika hapa kwangu wenyewe tu alalie tu ka fiber. Alalie tu hapa hata sikia kutoka. Hmm? Unaingia bedroom hata ona hata marashi ya kitanda, yani wewe uko tu. Uko tu. Uko tu. Uko tu. Hehe. Mapenzi yanahitaji Royco mama. Mapenzi yanahitaji Royco mama. Pilipili kachumbari, eh? Hehe. Wengine watalia wakisema amerogewa wanaume, kumbe ni uongo. Ni tabia zenu. Hmm? Jitengenezee nyumba yako. Hmm? Ndio naona wengine hata mwishowe bwana anachukua maid. Juu maid bwana ameona maid ndiye ako active. Maid anafanya usafi. Eh? Maid anafanya kila kitu kwa nyumba. Apike chakula pe mzee wako. Hmm? Yaani yeye kila kitu amekuwa ni yeye ndiye kila kitu kwa nyumba.
Kwa nyumba atijue umetoka job. Mimi kama mngekuwa mnajua venye nazungukanga na kazi mimi naweza zunguka siku mzima, kama hata narudi kwa nyumba saa 5, basi nitaingia pale nihakikishe mtoto wangu Zawadi ako sawa. Niingie room ya msichana wangu hata kama ako shule, naingianga tu naangalia, nafungua dirisha tisa napitisha ka fresh air. Hata kama lalio bed, but nakishanga after one week natengeneza hiyo kitanda tena mpaka ile wakati atakuja. Lakini kuna wengine wow. Wacha nikwambie, mtu umeoleka na unalalia bedsheet more than 2 days. Seriously? More than 2 days uko tu kwa hiyo bedsheet bado unalalia. Na hapo amefunikia mtoto wa mtu. Hapo ndio mnatolea jasho na mtoto wa mtu. Wacha nicheke peke yangu. Wacha niwaambie tujaribu usafi. Usafi ni kitu ya maana. Juu hata Biblia inatuambia cleanliness is second to godliness. Hauwezi kuwa karibu na Mungu kama pia ni mchafu. Utaomba maombi yako kama hata Mungu hasikii. Wewe mwenyewe ni mchafu. Wewe mwenyewe sasa hata. Lakini ukiwa msafi, wacha tu nikwambie pia ukisafisha nyumba yake kaange safi, ingie fresh air. Hata baraka zenyewe zinakujanga wa. Juu kuna uwepo wa Mungu, juu usafi ni uwepo wa Mungu. Cleanliness is secondary to godness. Hiyo mlinoti sana. Hata kama sikusoma yeye, nilikuwa na ila nachika kale ka kunisaidia zenye nisaidii. Hata niwaambie nyinyi ningesoma nyinyi. Eh? If I was ready. If I read, you people, if I read. If I read. Hey, kama sahi na maisha maybe na sijasoma, but if I read, hey, you will get to know me, oh. You will get to know me, oh. Cleanness is second to godness. Huwezi kaa kama uko mchafu na unashinda hapo unasema, oh, mimi naomba Mungu, mimi sipati pesa, biashara yangu sipati pesa. Ukifika kwa biashara hata customer mwenyewe hakuna hata fresh air. Kuna nyumba zingine hata mtu akiingia tu hivi asikii kutoka. Yaani zinavutia, eh? Kahewa kasafi, eh? Na kuna kwa mtu nakwambia ukiingia hivi we unashindwa tu, unataka kila saa kama amefungua mlango, dirisha, yaani hauna amani. Lakini mtu kama mimi Kasuku nikiingia kwako nipate kama kuna nuka hivi, mimi nakwambia kwa kweli, na hii nyumba iko na harufu mbaya. Si uongo, mimi nitakwambia ukweli na mimi sijui kudanganya. Vizuri yangu mimi Mungu aliniumba na kwanga open, na ndio maana mimi siwebebangi binadamu. Wanadamu ni wazito, wa kunibeba nibebe. Wanadamu ni wazito. Wanadamu ni wazito. Niliwaambia hii ni boto ya maji inapea mtu joto. Mtu kama mimi ananipea joto. Mimi ananipea joto hata Zawadi wangu penye nani nimemwekea. Analala mtoto wangu alali na msichana analala peke yake. Mimi msichana wangu ni wakuja na kwenda. Ikifika saa 3 usiku anaenda. So, yeah, nakuanga free. Nakuanga free. Lakini mimi nimewaambia usafi ni kitu ya maana sana. Usafi ni kitu ya maana sana. Ati mtu unajifunika. Eh? Yaani kuna mtu anaweza jifunika duvet miezi 3. Mimi najifunika duvet yangu 1 week. Nitaweka ingine. Hii? 1 week tafuta duvet ingine ujifunike. Yaani tu niwaambie kukula pesa sio kukula mtoto. Watoto watatafuta pesa zao. Hakikisha umeishi maisha mazuri kwa hii dunia. Yaani hapa dunia uteseke, mbinguni uende tu bado labda sasa hata umeenda kwa shetani. Bado uteseke ukachomeke moto pur. Maisha jipe mwenyewe. Maisha jipe mwenyewe. Sawa, mmenisikiza vizuri? Maisha tujipatie wenyewe. Mimi mniwache nipumzike mimi. Acheni nipumzike kidogo. Sasa hivi saa 10. Nafaa nilale kidogo, niamke 6. Yeah, niende biashara zangu za saa 10. Nafaa kumeet client saa 10:30. So saa 10 nitakuwa nimeamka, niende nimuone. Yeah, nirudi by saa 2. Yeah, auntie naye pia asichelewe kwenda kwake. But mkumbuke wamama, usafi. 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 Mnipeleka sasa mnistaki. Nimesema usafi.
Mwanaume ni wa kutunza na ni wa kusafisha. Imagine unaweza kukuta mwanaume pale chokola amebeba gunia yake na nimlete hapa kwa hii nyumba Kamachana nimsafishe, mwishowe mninyang'anye, lakini sitaki. Au ndio acha niwaambie, mimi sichukui mwanaume wa mtu ng'o. Mungu anaenda kunipatia umbavu wangu. Kwani wanaume ni 12 wafuasi wa Yesu? Ati niseme mimi Kamacha sina bwanangu? Wanaume sio 12, lazima nitapata ule wangu, na huyu wangu very soon atakuja. Sina haraka. God's time is the best. Ninawapenda, mkuwe na jioni njema. I love you. Mwah.